Na watu wa mitandao wamekuja juu sana mara baada ya kuweza Niffer kuweza kuikimbia kamera, jambo ambalo wana mitandao wengi sana wameamua kuja nalo juu. Kwa nini amekimbia kamera? Je, kwamba leo hana filter na ndio maana hataki kuonekana mbele ya kamera? Wabongo wamemjia juu sana swala hilo. Mtu ambaye anafahamika kama Niffer, moja ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa nyumbani Tanzania, na of course moja ya comment ambazo zimekuwa zikikomentiwa sana kuhusiana na hiyo video ambayo Niffer alikuwa anakimbia, wewe nakwambia sasa mbona anajificha kiboya hivyo? Wewe nakwambia ila hizi filter se mbona mweusi jamani? Nakwambia si angebaki ndani hata kurekodiwa au angevaa jinja. Nakwambia akaamua kujificha kabisa siwe kesi. Nakwambia ila snap ya, anamuona vizuri. Mbona muuza mafuta mazuri mweusi hivyo tena, sio ule wa Nicole. Oya, kumbe filter kiboko. Unakwambia sasa mbona anajificha ficha kiboya hivyo? Mbia mbona mweusi tena? Nakwambia hii huyu dada ndo yuko hivi. Nakwambia sasa hizi filter jamani. Nakwambia ukaamua kujificha kabisa siwe case. Nakwambia ila snap. Hiyo nakwambia mbona muuza mafuta mazuri mweusi tena? Huyu anakwambia kumbe ndio alivyo. Huyu anakwambia oya, kumbe filter kiboko. Huyu anakwambia hizi filter se mbona mweusi jamani, hii huyu dada ndo kojie jamani. Kwambia asi angebaki ndani kama hataki kurekodiwa. Sasa maoni ya wabongo ni mengi sana kuhusiana na Niffer ambaye alionekana kama anaikwepa kamera hivi kidesign kama anaikimbia so bana. Sasa watu wanasema kwamba ule weusi ambao umeweza kuonekana pale ndio shida, kwa sababu kama ingekuwa amezingatia zile filter zake asingeweza kukimbia kamera. Sasa kwa nini auze mafuta alafu tena anakuwa mweusi? Ya, jambo ambalo limewapa gumzo sana wana mitandao. Tukutane kwenye sehemu ya comment hapo wanazengo. Je, maisha ya masuperstar wewe unayaonaje? Ni lil au wanatuigizia tu?